Niseme tu maandalizi yote ya shughuli hii na mkutano huu yamekamilika kwa kiasi kikubwa, na tayari tumepata ratiba ya uingiaji wa wageni. Sisi Watanzania tunayo sifa na heshima ya ukarimu. Tutumie nafasi hii sasa kuonyesha kwa kuwakaribisha wageni wetu waingie nchini, wakae katika kipindi chote na warudi wakiwa salama, lakini warudi wakiwa wamerudi na ujumbe wa ukarimu ambao tunao. Watanzania tutumie nafasi hii sasa kutangaza vivutio vyote vingine. Mnajua mkakati wa serikali wa kutangaza vivutio ili kuweza kuleta watalii wengi zaidi, mbali ya utalii wa ndani, lakini tunataka sana watalii kutoka nje waje hapa. Wakija hapa tunayo manufaa mengi, sio lazima tuyataje sasa. Kwa hiyo banda la Wizara ya Maliasili lipo, lakini huko kila mmoja kwa wakati wake. Ni wakati mzuri wa kueleza vivutio tulivyo navyo. Ni wakati mzuri wa wewe pia kutumia nafasi hiyo kuwakaribisha hawa, na ikibidi wakapeleke wakaone. Kama ambavyo tumesema, tuna maeneo muhimu sana kwetu, mbuga zetu za wanyama tunazo nyingi, Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, Ruaha, kule Gombe, Kigoma na maeneo mengine, Selous, maeneo kama haya. Ni wakati mzuri wa kutangaza maeneo haya. Lakini pia tuna vivutio chetu kama Mlima Kilimanjaro ambao huwezi kuupata popote na ni mlima mrefu Afrika. Ili upande lazima uje Tanzania na sio mahali pengine. Ili uone vizuri lazima uje Tanzania. Ni wakati mzuri sasa wa kuhabarisha hawa wageni wetu jambo hili ambalo wakati mwingine wengine huamua kuutangaza mlima huo kama ni mali yao. Kwa hiyo ni jambo zuri na kwetu sisi kuutangaza mlima wetu. Lakini tuna eneo ambalo watu wengi walikuwa hawajui, Olduvai Gorge. Lile eneo ndio chimbuko la binadamu wa kwanza duniani. Yeyote unayemwona duniani, chimbuko asili yake ni Tanzania, na ni eneo la Ngorongoro pale Olduvai Gorge, na tumepatengeneza vizuri kuweza kuiweka vizuri historia hii. Tuwaambie, tuwakaribishe, tuwapeleke wakaone vivutio hivi na maeneo mengine yote ambayo sisi tunayo, kama vile fukwe nzuri zenye mchanga mzuri ambao ukikaa huwezi kuchafuka. Tuna ukanda mrefu kutoka Tanga mpaka Mtwara wenye urefu wa kilomita 1400. Lakini pia ukanda wa Zanzibar, kisiwa cha Zanzibar chote kimezungukwa na ukanda wa bahari, ufukwe mzuri yenye mchanga mzuri. Pemba yote imezungukwa na ina fukwe mzuri. Kwa hiyo ni maeneo ya kujivunia na ni maeneo ambayo vivutio vyetu tunaweza kuvitangaza. Kwa hiyo nilikuwa naeleza hapa ni ile fursa ya Watanzania sasa kupitia mkutano huu wa SADC kutangaza mambo yote tulionayo nchini, ikiwemo na vivutio, biashara tulizonazo, lakini pia kuwakaribisha wageni kuja kuwekeza Tanzania. Tuna ardhi ya kuwakaribisha wao kuwekeza, tuna kilimo kinazalisha malighafi nyingi, mazao ya chakula, ya biashara, yote yanapatikana Tanzania. Lakini pia tuna madini, tuna rasilimali. Hivyo ndio vivutio ambavyo tutavitumia sana awamu hii kupitia mkutano huu kuweza kuvitangaza. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kupita kuona hali ni nzuri, na wengine bado wanakuja kuja kupanga bidhaa zao ili kuweza kuzionyesha kwa wadau wote ambao watakuingia kwenye mkutano huu. Kwa hiyo baada ya kuwa nimesema haya, ni jukumu letu sasa vyombo vya habari kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, kuendelea na kazi hiyo nzuri ya kutangaza taifa letu, kuendelea na kazi hiyo nzuri ya kuhabarisha vyombo vya ndani, watu walioko ndani na walioko nje ambao hawajabahatika kuja kwenye kikao hiki cha SADC. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya ziara hii ambayo imeleta hapa mbele yenu. Asante sana kwa kunisikiliza.